Yanga ya Cedric Kaze, safu yake ya ushambuliaji imeonekana kutokuwa na makali kabisa. Yani kama ni kisu basi tunasema ni butu, kwa sababu ya nafasi ambazo wanazitengeneza lakini wanashindwa kabisa kuweza kuzifanyia kazi na hivyo kushindwa kuweza kupachika mabao. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba klabu hiyo ya Jangwani na mabosi hawa wa Yanga wanawania saini ya mshambuliaji kutokea nchini Zambia anayechezea klabu moja ya nchini Zambia pale, na nitakufahamisha ni nani huyo ambaye anatajwa kuweza kuwaniwa na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Heritier Makambo, huku akiwa pia anazungumzwa na mashabiki au mashabiki wamemiss Heritier Makambo kwa sababu ya matokeo ambayo wanayapata. Kuna nafasi zinatengenezwa, naona kabisa kwamba angekuwepo Heritier Makambo basi kungekuwa kuna kitu pale ama kuna nyavu zingekuwa zinatikisika tu. Na hivyo Yanga sasa wameingia kwenye rada za kuweza kuiwania saini ya nyota huyo. Nikukumbusha tiketi yako tu kuweza kupata taarifa hizi ni kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Lakini nikwambie kama tayari unayo tiketi ya kuzipata taarifa hizi, sio mbaya ukimkaribisha na mtu mwingine au ukimfahamisha pia na mtu mwingine tiketi hii unawezaje, taarifa hizi unawezaje kuzipata. Mwambie ni kujiunga tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa una pata uhondo wa taarifa zote. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram, unaweza kutufuata huko au nifuate mimi hapa Real Boy Eva, andika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva na unaiunganisha hapo, itakuwa ni mpango mzima na mimi utapatana na mimi hapo na tunaweza kufahamishana pia mengi zaidi. Sasa imeelezwa mabosi wa Yanga wanaiwania saini ya striker kutokea Zesco United ya pale nchini Zambia. Nyota huyo ambaye ni raia kutokea nchini Kenya. Tangu dirisha la usajili lililopita, Yanga walikuwa katika mipango ya kuweza kumpata mshambuliaji huyo ili kutibu tatizo la ushambuliaji kwenye kikosi hicho cha Yanga, lakini mambo hayakwenda vile ambavyo Yanga alitarajia ingekuwa na walishindwa kuweza kuipata saini ya nyota huyo. Chanzo kutoka ndani ya Yanga kimedokeza kwamba muda wowote kamati ya usajili ya Yanga itaenda kukamilisha dili la kumnasa Were ambaye wamekuwa wakimvizia kwa muda mrefu au wamemwinda kwa muda mrefu tangu dirisha kubwa la usajili lililopita lile. Alizungumzwa sana huyu Jesse Were kutokea pale Zesco United. Chanzo hicho kimenukuliwa na kusema hivi: nawashukuru sana viongozi wenzangu kwa kuendelea kuliona tatizo la safu ya ufungaji ndani ya kikosi cha timu yetu. Ukiangalia timu yetu imekamilika katika idara ya kiungo na ulinzi, ila tuna shida katika ufungaji, jambo linalotufanya sasa kuangalia zaidi wachezaji wenye kutatua shida hiyo. Kama utakumbuka vizuri, msimu uliopita tulikuwa na mazungumzo ya kina na Zesco, naendelea kumnukuu, juu ya washambuliaji wao, ambapo tulishindwa kumalizana kutokana na kuwepo kwa mikataba mirefu, ila sasa tumeweza kufikia makubaliano ambayo yanaendelea kuweza kumaliza dili hili, kwa mujibu wa chanzo ambacho kimeweza kuweza kunukuliwa kuhusiana na taarifa za Jesse Were kuweza kujiunga na kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Lakini kwa upande wa kocha Cedric Kaze kuhusiana na usajili ama mipango yake ya usajili ikoje, anasema kwamba ni ngumu kuzungumzia usajili mpya wa dirisha dogo kwa sasa, kwani hata kama nikiwazungumzia na kuwasajili hatutaweza kuwatumia. Hivyo nimeona hilo niliweke pembeni na nitaanza kuwazungumzia wachezaji wapya wa kuwasajili baada ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuweza kumalizika, tena kwa sisi Yanga kuongoza katika msimamo, kwani mzunguko huu wa kwanza ndio utanipa picha ya juu ya ubingwa wa ligi msimu huu. Malengo yetu kama timu ni kuchukua na kutokana na mipango yetu tulio nayo. Mwisho wa kumnukuu Bwana Cedric Kaze. Hivyo Jesse Were kwa mara nyingine tena ameingia kwenye rada za Yanga, ama Yanga wanamuinda sasa Jesse Were tena kwa mara nyingine baada ya dirisha kubwa kushindwa kufanya hivyo au walishindwa kuweza kumpata na wakaamua kuendelea na vitu vingine, na Yanga imekuwa na tatizo katika safu yake ya ushambuliaji. Hiyo iko wazi, hakuna ambaye hajaona au hakuna ambaye halioni hilo. Hata kocha Cedric Kaze mara kadhaa kwenye michezo ambayo Yanga ameicheza baada ya kuweza kumalizika amekuwa akizungumza na kueleza kuhusiana na safu hiyo ya ushambuliaji kushindwa kuweza kufunga mabao mengi licha kwamba wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi sana katika michezo mbalimbali ambayo wanakuwa wanaicheza. Sasa je, nani atakuwa mtu sahihi? Kwa sababu mtu kama Michael Sarpong wengi walitarajia angekuja kuweza kufanya kitu au angekuja na kitu cha tofauti kabisa kwa namna ambavyo alikuwa akizungumziwa sifa zake nje huko kabla ya yeye kuweza kusajiliwa na Yanga, lakini amesajiliwa, yale yaliyokuwa yakizungumzwa bado hayajaonekana. Hivyo hivyo kwa mtu kama Yacouba Songne ambaye alizungumziwa sana na kusema kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu hao ndio wachezaji ambao wamesajiliwa, walikuja kwa ajili ya kuweza kutibu tatizo la ushambuliaji, na ukizingatia Yanga ilikuwa imetimua baadhi ya wachezaji au Yanga walikuwa wameachana na baadhi ya wachezaji kwa kipindi hicho, na wakasema kwamba tunaleta sasa mbadala wa wale ambao wameondoka, lakini mambo ndivyo sivyo ama sivyo ilivyo vile ilivyokuwa inatarajiwa. Sasa huenda dirisha dogo likatumika angalau wakapata mtu mwingine wa uhakika zaidi, huku pia Heritier Makambo akiwa bado anazungumzwa, na baada ya hili kuendelea, kwa maana ya kwamba matokeo hayo ambayo Yanga wameendelea kuweza kuyapata, mashabiki ndo wameendelea kuweza kuchochea zaidi kuhusiana na Heritier Makambo au kumhitaji Heritier Makambo kuweza kurejeshwa katika kikosi hicho cha Yanga. Wacha tuone jinsi ambavyo itakuwa, lakini Jesse Were kutokea Zesco United ya pale nchini Zambia anawindwa na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Sasa itakuwaje? Big up kwa Papli Gwanda AK Patrick Dominic, lakini pia nitoe big up kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia na balozi wa Voice Kitaa TV, lakini pia Petro Mwalongo, Julius Senzia, lakini pia big up nyingine kwenda kwa Deonjako Wambaga, lakini pia big up kwa Daudi Mchile, big up nyingine nitoe kwenda kwa Musa Mgaya, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Abi Boy, lakini Alex John, big up sana kwako. Big up kwa Johnny Kagusa, lakini big up kwa Robert Mola, big up nyingine kwa Ramadhani Kombe na watu wengine wengi sana ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini Ramadhani Kombe, nikwambie kwamba unapoiandika maoni yako basi kuwa makini sana na kile ambacho unakiandika, na nikutakie maisha mema, na hautapata nafasi tena ya kuweza kuyaacha maoni yako kwenye taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na ukikiuka kanuni na taratibu zetu basi hutapata nafasi hiyo ya kuweza kuyaandika maoni yako.
Wape salamu.